Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Asanteni sana kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mungu awabariki tu. Sina maneno magumu au mepesi ya kusema, sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kuambia tu asanteni. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze kwa ajili yangu. Asanteni sana kwa kuendelea kutembelea, asanteni sana kwa kuendelea kuwa na Kadala TV. Maendeleo ya kuku wetu ndo kama hivi mnawaona, wanakaribia kufunga wiki 3. Sasa tunataka tuwape chakula cha jioni, cha usiku yani. Tunataka tuwape chakula cha usiku. Let me see. Ongeza kidogo. Ongeza. Unaona bwana ngumi hizo? Hey. Nikwambia uongeze. Unaona ngumi hizo? Unaona mashambulizi haya? Hey. Hawataki mchezo. Bwana ndo Silverland hao. Unaona wanavyokimbilia huko. Wamepungua, wanapungua kule, wanaona huku kuna msosi huko. Hey. Ona mambo haya. Walikuwa wanasubiri chakula kwa hamu sana. Kama ambavyo mnawaona maendeleo yao ni mazuri sana na wameshafunika manyoya karibu yote. Sasa ni kujenga mwili. Sasa ni kujenga mwili. Hapa ni msosi bampa tu bampa. Jana waliwapa chanjo, mimi sikuwepo. Waliwapa chanjo ya pili ya gomboro ambayo ndio itakuwa ya mwisho, sitawapatia tena. Hapa ni mpaka wanaingia sokoni. Ni vitamini, maji meupe, vitamini, maji meupe. Nikiona kuna mabadiliko ya vinyesi nitawapa antibiotic. Lakini kwa sasa ni vitamini, maji meupe, vitamini, maji meupe. So mambo ndo kama hivyo mnavyoona yanaenda vizuri sana. Mimi sijaingia humu ndani karibu siku 3. Nilikuwa busy kidogo, nina wageni hapa nyumbani wamenitembelea, nina watoto wangu wamenitembelea. Kwa hiyo kidogo wamekuwa wakinisaidia saidia ili na mimi nifanye majukumu mengine. Kwa hiyo sijaingia humu ndani siku kama 3 hivi. Leo ndo naingia nije nione chakula wanachowapa ni kipimo halisi ninachowaelekeza. Ndio nimekuja hapa kuangalia. Wanaendelea vizuri sana jamani, bado tuko sisi ni washindi. We are winners because we are. Yule pale ameruka, sijui ana shida gani? Ngoja nimfuatilie. Kuna kifaranga hapa ana shida gani? Nimfuatilie, nimuone vizuri. Ndio iko poa. We are winners, my people. We are winners. Till now, we are still in 0 days. Till now, we are still in 0 days. Mpaka sasa hakuna kifaranga kilichokufa. Tuko vizuri. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hapa wamejaa sana, hawataki hata kupungua. Haya, fungueni huko. Wamejaa sana chombo kimoja, nimeamua niwapunguze punguze kidogo. Mimi nafurahia tu Mungu anaendelea kunipigania maadui zangu, Mungu anaendelea kuwaaibisha na mimi mambo yangu yanaendelea kuwa. Mungu ni mwema, na ninakuombea na wewe mwenye mapenzi mema, na mimi ninakuombea na wewe Mungu akufanikishe, akufungulie milango ya mafanikio na wewe uweze kuingiza kuku wako. Kwa wale ambao wanaingiza wiki ijayo, nawapongeza sana, nawatia moyo, muendelee hivyo hivyo, hamna kurudi nyuma, aluta continua. Ndio kuna pambazuka hivi, masika inaondoka ondoka hivi, ndio msimu wa kutengeneza pesa. Huo tunaouendea sasa ni msimu wa kutengeneza pesa. Kwa hiyo jiandae, jiandae, kama ni kuagiza agiza, kama ni kukusanya kusanya makusanyo kusanya.
Ili uanze kuingia kazini, my dear. Huu ndio msimu wa kutengeneza pesa sasa, masika inaondoka. Ingawa imetukimbiza sana na mafuriko na nini, lakini Mungu ni mwema, masika inaondoka. Sasa kiangazi kinakuja, mavuno yanakuja, ni kuchangamkia fursa. Changamkia fursa my people, changamkia fursa, usiogope. Wanayekuambia vifaranga wanakufa, broiler wanakufa. Mimi hapa kwangu broiler hawafi hata siku moja. Fuata maelekezo yangu, hawafi hata siku moja. Nataka nikwambie, hakuna kitu kama hicho. Usiogope na watu wasikutishe. Na haulali chumbani mwa kuku, banda la kuku we ulali huko, eti unalala huko, unakesha huko usiku kucha. Ulale huko alafu mume wako mwache na nani? Ulale huko alafu mume wako mwache na nani? Ulale na kuku, kwani wewe umeolewa na kuku? Una chumba cha kulala? Hakuna mtu analala kwenye chumba cha kuku. Ukishawaweka, umewawekea maji, umewawekea chakula, chumba kina joto, imetoka. Mnakutana asubuhi. Usiogope wala nini. Wasikudanganye. Mimi Madam Rose nakwambia ukweli kwa sababu ndo nafuga hivi. Mimi nina heka heka nyingi, mimi nina mambo mengi, mimi situlii, nina mambo mengi mimi, lakini bado nafuga. Mbona hawafi? Kama hivi nimekwambia sijaingia huko leo siku ya tatu. Watu wanatupia chakula, wanatupia maji na hawafi. Wanakudanganya tu, hata usiogope. Ingia tu, ingia kwenye ulingo, ingia, pambana. Kila mtu ana riziki yake uwanjani. Kwa hiyo hamna kuzidiana, kila mtu ana riziki yake. Wewe ingia, pambana na Mungu akupe riziki yako huko. Kama ni kwenye ufugaji, ingia. Usiogope chochote, mtu asikudanganye. Hakuna kitu huku, hakuna vita huku. Ni kuchakalika tu. Tunaona vijogoo vinaonekana saizi, vitemba vinaonekana, una vinjunju. Unaona vinjunju vya vijogoo vinaonekana vizuri kabisa. Hapa saizi ni mwendo wa msosi tu. Wiki ijayo hapa nitaanza kuuza, ambayo itakuwa wiki ya 4 nitaanza kuuza. Ngoja nikazane kulisha hii wiki. Wiki inaanza Jumatatu hiyo mwishoni nitaanza kuuza. Ngoja nikazane na hii wiki. Me, I'm telling you. Mimi nawapenda sana jamani. Nawatakia usiku mwema, tukutane kesho Ijumaa. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Nataka kesho nikuletee somo la kulisha kuku wako majani. Majani ya mipapai, majani ya aloe vera, kwa wale wanaofuga sasa na broiler na wale wa kienyeji. Ni dawa hizo zinasaidia sana kuku na zinasaidia sana bajeti ya kununua madawa ya dukani. Kwa hiyo ukitumia hizo zinasaidia sana kwa kuku. Kesho nitakuletea hicho kipindi. Nataka nikuletee leo lakini nilikuwa nimetingwa sana leo kazini. Sikupata nafasi kabisa kazini leo, hata break sikupata. Kwa hiyo nilishindwa kabisa. Kesho nitapata hiyo chance. So nawatakia usiku mwema wapendwa, muwe na siku njema na Mungu awabariki. Asanteni sana mnaoniombea, asanteni sana mnaofurahishwa na kipindi changu, asanteni sana mnaofurahishwa na video zangu. Mungu awabariki. Napokea pongezi, napokea asante, napokea shukrani, napokea kila kitu. Asante sana. Na mnao ni hate na nyinyi pia napokea, nawaambia asante sana kwa sababu maadui ndio wanaofanya tuendelee, au sio? Nalo. Siku mwema jamani. Kuku wangu nimecheka mpaka wamenyamaza wote kimya. Usiku mwema.